Okay, mimi naitwa Isha Mashauzi. Jina langu la kuzaliwa Isha Ramadhan Makongo. Nimetokea kanda ya Ziwa na huwa nafarijika sana nikiwa maeneo haya. Niko salama sana. Sijaja kwa burudani pekee bali nimekuja kujitambulisha pia, sijaolewa wala sijazaa. Nilompata nitamlinda kama mboni ya macho yangu macho. Nawe usinidhihaki kama unipendi niambie. Sijazoea mikiki, napenda raha nipewe. Mimi najua tunapenda raha wote. Kwa hiyo karibuni kwa ajili ya kuja kujifunza, kupata burudani, kuondoa stress. Tunakula bata mpaka ng'ombe anaona aibu anarudi zizini mwenyewe. Thank you.
BMG PamojaDaima.
Karibuni sana, na lengo la kuwaita ni kuzungumzia swala zima la siku ya mwanamke, lakini vipi tunaenda kuadhimisha siku ya mwanamke kwa kanda ya Ziwa, haswa mkoa wa Mwanza na mikoa ambayo ipo karibu na mkoa wa Mwanza. Mwaka huu tumeandaa kongamano ambalo linaitwa Women Roundtable litakalofanyika katika ukumbi wa Gold Crest Hotel siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 3 kuanzia saa 4 asubuhi. Lakini kongamano hili ambalo limekuwa likiwa na mrengo wa kuzungumzia masuala mbalimbali yanayohusu jamii na wanawake kwa ujumla, ikiwemo masuala ya uchumi, afya, maendeleo na masuala yote ambayo yanagusa maendeleo ya jamii kwa ujumla. Lakini mwaka huu kwenye kongamano hili tutakuwa na swala zima la utoaji wa tuzo za mwanamke kinara kanda ya Ziwa, na tuzo hizi zitawalenga wanawake wote wanaotoka katika mikoa 6 ya kanda ya Ziwa, nikimaanisha Shinyanga, Mwanza, Geita, Mara, Kagera pamoja na Simiyu. Mikoa hii yote wanawake wameshirikishwa na wapo katika vinyang'anyiro hivi vya kugombea tuzo ya mwanamke kinara kanda ya Ziwa katika sekta 16 ambazo tutakuja kuzitaja baadaye. Na lengo la kufanya hivi ni kusherehekea, kuenzi na kuwapa pongezi wanawake ambao wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana katika jamii. Wamekuwa wakifanya mambo makubwa ambayo aidha yanaenda kuleta mabadiliko chanya katika jamii au wanaenda kuleta mabadiliko kwa wao wenyewe. Nani wa kuwapongeza? Tumeona hakuna wa kuwapongeza zaidi ya sisi ambao tumekuwa tukifanya pia makongamano na tunaona nguvu ambayo wanaiwekeza. Kwa lengo haswa la kutoa tuzo hizo ni kwenda kuenzi, kufurahia na kuwavika taji wanawake ambao wamekuwa wakifanya vizuri kwa kanda ya Ziwa lakini hawajapata fursa ya kutambulishwa kwa dunia. Sasa sisi tunawapa uwanda na nafasi ya kwenda kuwatambulisha katika dunia, ikiwa nao wameenda kugusa kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya mwanamke duniani. Wanasema kwamba mwanamke na uongozi kuleta usawa duniani. Kama tunasema hivyo, basi mwanamke kiongozi unampata wapi? Kwenye ujasiriamali unampata wapi? Unampata kwenye taasisi za umma, unampata kwenye vikundi. Kwa hiyo kuna sekta zote hizo wanawake ambao wamesimama, tunaamini kwamba kwa namna moja ama nyingine hawa wanabeba ile kofia ya wanawake viongozi ambao wanaweza kuchangia kuleta chachu ya usawa katika dunia.
Katika tuzo hizi za mwanamke kinara kwa mwaka 2021, labda nitaelezea ni kwa nini kama Business and Professional Women tumeamua kuungana na Women Roundtable katika kuandaa tuzo hizi. Kwanza kabisa, kama tunavyojua, theme ya siku ya mwanamke duniani kwa mwaka huu tunaambiwa mwanamke na uongozi katika kuleta usawa. Na sisi kama Business and Professional Women tunaamini kwa kupitia tuzo hizi tumeona kwamba ni nafasi muhimu ya wanawake kuwapa chachu, kuwahamasisha wanawake wengi zaidi katika kujishughulisha na shughuli mbalimbali za kiuchumi ili kuweza kufikia malengo yao.
Hizi biashara za ana kwa ana zinaanza kupungua, lakini watu wanatumia sana mtandao wa kijamii, anatumia simu yake. Sasa tunataka kufundisha unaandika kitu gani, unaongea kitu gani kama ni video, na pengine kama ni ana kwa ana, nini unakiongea, ili hao watu wanaokutazama, watu wanaokusikiliza, watu wanaosoma ule ujumbe wako waache mawazo mengine, waache kupepesa kuelekeza kwingine, waelekee kwako, na wakishaelekea kwako wanunue bidhaa. Hilo ndio somo ambalo tutakalofundisha kesho. Kwa hiyo natoa hamasa kwa wakati mwingine, kama umekosa kwa kipindi hiki, usiache kuhudhuria hizi semina. Kwenye kujifunza ndiko kwenye kufanikiwa. Sasa unajiuliza, mtu anajiuliza kwamba mimi nafanya biashara bwana, lakini sijui naanzaje kufanya biashara au naanzaje kupata wateja. Nikuulize swali wewe ambaye unatutazama, unapataje mteja kama hutoki? Lazima utoke uende kujifunza. Dida anapofanya kitu kama hiki, toka. Unapokuja kwenye kitu kama hiki unapata mteja pale pale, kwa sababu watu ndio mteja, watu ndio mtaji. Kwa hiyo utaongeza hata ule wigo na mtandao wa watu.
Kwa hiyo narudia kusema kwamba watu wasipoteze muda kwenye vitu vingine, wawe tayari kuungana na taasisi kama hizi ili waweze kujifunza vitu vingi.
Mara nyingi kazi na mambo mengi mazuri ambayo wanawake wanayafanya hasa katika sekta ya maendeleo au mchango wanaotoa umekuwa unapata thamani ndogo sana, lakini kupitia Women Roundtable, kwa hiyo tumeona kwamba ni vyema kutambua wanawake ambao wameweza kuonesha bidii ya hali ya juu, kufanya kazi nje, yani zaidi ya uwezo ambao wamepangiwa, na tumeona kwamba tutakapofanya hivyo tutahamasisha watu wengine kuzidi kufanya bidii katika majukumu yao, na wale ambao wanafanya majukumu mbalimbali basi waweze kupata hamasa ya kuona kwamba kumbe kuna watu ambao wanathamini nini ambacho wanakifanya. Lakini katika forum hii ya Women Roundtable, wanawake vinara wale na wanawake wengine ambao watakutana, basi ni moja kati ya sehemu ya kuhakikisha mwanamke ambaye tayari ameshaendelea ama kwenye nafasi ya uongozi ama katika masuala ya kijamii ama katika masuala ya kibiashara, anamshika mkono mwanamke mwenziwe, kwa sababu tunaamini mwanamke ndiye ambaye ataweza kumuinua mwanamke mwenziwe na si mtu mwingine. Sasa kwa wale ambao wameshafanikiwa, ni vyema kwenye forum hii tunatumia hii fursa kuhakikisha wale wengine wachanga ambao bado hawajafikia katika nafasi ya kuwa vinara, katika nafasi ya kuonekana zaidi, basi wanapata fursa wale waliofanikiwa kuwashika mkono wale ambao wako chini, kuwainua pamoja ili tuweze kusonga mbele katika safari hii.
Tuna sekta 16 ambazo zitaenda kutolewa tuzo siku ya tarehe 7 ya mwezi wa 3, ambazo ni kama zifuatazo. Kuna sekta ya habari, sekta ya elimu, sekta ya afya, sekta ya urembo na utanashati, uongozi taasisi za umma, sekta za uchumi wa Ziwa Victoria, uongozi vikundi vya wanawake, sekta ya upambaji, maendeleo ya jamii, sekta ya kilimo na ufugaji, mjasiriamali anayekuza biashara za wanawake wenzie, sekta ya hoteli, ubunifu na ushonaji nguo, upishi na huduma ya chakula, upishi na upambaji wa keki, na sekta ya mwisho ni biashara ya mauzo ya rejareja. Hizi ni sekta 16 ambazo siku ya tarehe 7 mwezi wa 3 tutaenda kutunuku tuzo kwa wanawake ambao wao watakuwa wanabeba tuzo kwa niaba ya wanawake wenzao ambao pia wamekuwa kwenye kinyang'anyiro hichi, tukiamini kwamba atakayeibuka mshindi kwenye kila sekta yeye ni anawawakilisha tu wanawake wenzie. Hao wanaobakia huku nyuma pia na wao ni washindi, isipokuwa kuna mmoja lazima abebe kuwawakilisha wenzie. Tuzo hizi zinafanyika mara ya kwanza kabisa kanda ya Ziwa na zimeshirikisha wanawake kutoka mikoa 6 ya kanda ya Ziwa ambayo nilishahitaji awali. Tuzo hizi zitakuwa endelevu na zitakuwa zinatolewa kila mwezi wa 3 wa kila mwaka. Kwa nini mwezi wa 3? Kwa sababu ndio mwezi ambao tunasherehekea kilele cha siku ya mwanamke duniani. Kwa hiyo mwezi mzima huo, tarehe yote ambayo itakuwa inaainishwa kwetu sisi itakuwa ni tarehe ya ushujaa na kuenzi na kufurahia harakati za maendeleo ambazo wanawake wamekuwa wakizifanya, lakini pia kuwafuta jasho kwa changamoto ambazo watakuwa wamezipitia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunaifanya tarehe 7, lakini pia mwakani tutafanya, na sasa baada ya hapa mwakani tutawaambia mapema mchakato utaanza lini, utakuwaje na mwisho wake utakuwaje. Kwa hiyo karibuni sana, tukutane kesho Gold Crest Hotel kuanzia mida ya saa 4 asubuhi. Kukutana wote tutakao kuja tunasema ni wanawake vinara. We kama unaamini ni kinara, njoo ujifunze kutoka kwa vinara wenzio. Lakini kama hutaki kujifunza pia, njoo uweze kuwatambulisha wanawake wenzio ambao wamekuwa wakifanya vizuri. Tusisahau kauli mbiu yetu inasema mwanamke kinara, mtambulishe wa karibu yako. Kama hutopata nafasi ya kuja, basi fikiria jinsi gani utamshika mkono mwanamke wa karibu yako na kuendelea kumtambulisha na kuwapa dunia nafasi ya kutambua kile anachokifanya.
BMG PamojaDaima.